Habari za uzima, huduma inaendaje?
Salama kabisa. Inaenda vizuri.
Nini siri ya uimbaji wako?
Yesu ndio siri yetu.
Lakini pia katika uimbaji wako umekuwa una namna ya pekee ambayo mtu akisikiliza anavutiwa na mashairi yako ulivyopangilia. Mashairi yako unapangilia ukiwa wakati gani?
Kwanza ni kujibu kwa habari ya upekee. Mungu ametuumba kila mtu kwa namna yake pekee. Mungu hajaumba kopi, ameumba kila mtu awe unique kwenye jambo lake. Tuko wengi tunaoimba, kila mmoja kwa namna yake anakuwa wa baraka. Ndivyo ilivyo hata kwangu mimi. Na kwa habari ya mashairi, Mungu ndiye anayetufunulia. Mimi nafunuliwa mashairi, nasoma neno, lakini Mungu anakusemesha imba hiki kutokana na mahitaji haya ya watu na hivi na hivi, na hatimaye watu wa Mungu wanapata kubarikiwa.
Safari yako ya uimbaji ilianza labda ukiwa mdogo, au labda kipaji kimeibuka ukubwani, au ndani ya familia kuna waimbaji?
Kipaji huwa kinaanza toka mtu akiwa mdogo, lakini kina nyakati zake, kina nyakati ya kujulikana, kunolewa. Mimi nimekuwa na kipaji toka mdogo, lakini muda wa kuanza kukitendea kazi nimeanza 2008. 2008.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye uimbaji wako?
Changamoto ni nyingi by the way, na mara nyingi huwa tunaongea changamoto za maisha na nini, lakini mimi niseme changamoto kubwa kwangu mimi ukiniuliza leo, kutokana na mahali ambapo Mungu amenifikisha, changamoto kubwa ni kumaintain, kubaki pale ambapo Mungu amekuinua. Yaani kubaki kwenye level ambayo uliinuliwa, kubakia hapo ni changamoto, either upande ama ushuke. Hiyo ndo changamoto kubwa.
Na wewe unafanyaje mziki wako? Kwa sababu waimbaji wa nyimbo za Injili wapo ambao wanaanza wanapata mapokezi makubwa, lakini baada ya muda wanapotea kabisa. Lakini wapo ambao wanafanya kazi ya Mungu lakini ule mwitikio sio mkubwa. Kwako hii imekaa vipi?
Ukiliimba neno la Mungu ukawa na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu, maana yake wewe hauangalii tu kuimba, unaangalia mahusiano na yule unayemuimba, utadumu, kwa sababu neno la Mungu ni la milele. Neno la Mungu halichakai, neno la Mungu halifubai, neno la Mungu haliishi. So mimi nasema kila mziki unafanya kazi vizuri.
Hapa ulipofika ni hapa ambapo Mgogo anatamani kufika, au ni wapi unatamani kufika?
No. No, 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 no. Kuna mahali natamani, moyo wangu watamani nikae hapo. Ni mahali pa juu sana. Sijaridhika hapa nilipo. Ndio maana niko na wimbo unasema mimi napenda nikae na wewe. Sijaridhika hapa nilipo. Natamani viwango vingine vya juu zaidi ya hapa kwa utukufu wa Bwana.
Una upekee wako, umesema hii ni Mungu anavyowatofautisha, lakini hapo hapo napenda huko kindani zaidi. Umeimba ndani zaidi. Nini siri ya wimbo unapenda?
Moja ni wimbo ambao unaonyesha namna ambavyo nilikuwa nimezama kwenye vilindi, kwenye chocho, kwenye mitaa, huko ndani ndani, huko kwenye kumsakama Yesu, nikakutana na upendo wa ajabu. Nilipoibuka huko nikasema no, no, sitaki kuondoka hapo. Kwa ni wimbo ambao unaonyesha kina na upendo wa mwimbaji alivyokutana na Yesu, akamjua Yesu wake na akaona hakuna kitu kingine kizuri zaidi ya kukaa karibu na Yesu.
Leo kuna mtu anatamani kuwa kama Mgogo, aidha kwa namna yako, hawezi kukufikia, lakini kwa namna yako unavyoimba unamwambia nini?
Naomba asitamani kuwa kama mimi,
Atamani kuwa,
atamani kuwa kama Mungu alivyomfanya awe.
ni juhudi gani azitumie kuwa kama Mungu alivyomfanya awe?
Si kwa nguvu bali ni kwa Roho, asema Bwana.
Natamani kujua zaidi kwamba wewe ni mtumishi ambaye unaimba labda kwenye uimbaji tu, au pia una kazi nyingine, huduma, uchungaji, uinjilisti?
Mimi ni mhubiri kwa njia ya uimbaji. Naweza kuhubiri, naweza kufundisha, naweza kutoa unabii. Lazima uelewe, uimbaji ni njia ya kuwasilisha ujumbe. Unaweza ukawa ujumbe wa kichungaji, wa kitume, wa kinabii. So mimi ukisikiza nyimbo zangu nadhani unaelewa kuna jumbe za kichungaji, za kinabii, za kiualimu na kadhalika. Kuna wainjilisti kwenye uimbaji. So vyote tunafanya.
Je, kuna mtu unatamani kufanya naye kazi labda haujapata nafasi ya kufanya naye?
Wewe binti, ni swali zuri. Wako wengi. Wako wengi. Naomba nisiwataje, lakini wako wengi. Unajua, kwanza Biblia inasema ni vema kama ni watu wakaa pamoja kwa umoja. Tukifanya kazi kwa pamoja, moja inaonyesha ushirika katika mwili wa Kristo. So wako wengi ambao natamani kufanya nao kazi. Sipendi kuwataja kwa sababu wale ambao sitawataja wasije wakaona da, mimi kuwa atamani kuimba na mimi, lakini wako wengi.
Vipi kama mtu anatamani kufanya kazi na wewe sasa, ni namna gani anaweza kupata?
Kwanza ninamkaribisha apate mawasiliano yangu, tutaongea. Mengine ni siri.
Mengine ni siri. Mimi hata mimi sipati kujua kidogo.
Sasa ukitaka kuongea na mimi maana yake tutakuwa nje ya hii kamera.
Utanifuata kwa muda wako.
Ukipata nafasi ya kusema neno kwa rais kuhusiana na waimbaji, neno gani utasema?
Kwanza nimshukuru, mwaka huu kwa mara ya kwanza tulipata mirabaha. Hili ni jambo la kumshukuru rais kwa kuliona hilo. Miaka yote tulikuwa hatupati, lakini pia niseme aendelee kuangazia jicho pia. Yeye ana vyombo vingi kwenye hii sanaa ya muziki, si gospel tu, lakini pia kwa upande wa gospel. Unaona tunafanya vizuri, nyimbo zetu zinahudumia watu, na ikiwezekana hata si mbaya tukawa tunaalikwa mara mbili mara tatu Ikulu, tukaimba pale, tukamuombea, ni vizuri na ni jambo la baraka.
Kwa mwimbaji, watu wanaokufuatilia, wanaopenda kazi zako, unawaambia nini?
Mimi niseme Mungu awabariki sana. Bila wao hatuwezi kufika, kwa sababu wao ndio wanatufanya tuonekane tunatumika. Unajua Mungu hawezi kukupa ujumbe kama hakuna watu wa kuwapelekea. So uwepo wao unatufanya leo tuwe hivi. Kwa Mungu awabariki sana na waendelee kutufuatilia kabisa kabisa.
Waendelee kukufuatilia. Na mwaka huu umewaandalia nini? Kwa sababu mwaka bado unasonga mbele na bado tuna nafasi mbele zaidi.
Mwaka kwanza ndo unaanza, mwaka kwanza ndo mbichi, mwaka kwanza leo ndo Pasaka leo. Tunatoka kutoka Misri kuingia Kanani. Kuna vitu vizuri hujapata ona. Kwa mfano leo kwa watakaohudhuria leo na ambao wapo wataona vitu vya ajabu. Kuna neema itatembea leo. Lakini ziko nyimbo na kazi nzuri sana ambazo zinakuja by the way ndani ya mwaka huu, kama sio mbili tatu. Naamini kabisa mtazamaji wangu utabarikiwa kabisa kabisa.
Ni kitu gani ambacho unacho wewe Mgogo ambacho watu hawakijui tofauti na uimbaji, lakini unajua ninacho kipo?
Nampenda sana mke wangu.
Jina la Bwana libarikiwe. Kama ataangalia interview unamwambia nini?
I love you sweetie.
Mungu akubariki sana. Napenda uambie watazamaji na watu wanaokufuatilia namna ya kukupata.
Hallelujah, shalom. Majina yangu naitwa Emmanuel Mgogo, na by the way hakuniuliza mwanzoni. Ukitaka kunipata ingia YouTube. Unaandika Emmanuel Mgogo Official TZ pale utakutana na channel yangu hapo. Utakutana na nyimbo nyingi za kutosha za baraka. Usiache kusubscribe. Lakini ukitaka pia kunipata kwa mitandao mingine kama Instagram natumia Mgogo Gospel Singer. Nitafute hapo utajua matukio mbalimbali na ratiba zingine. Napatikana sana sana kwenye channel hizo mbili.